Mdudu wa chooni.
Konye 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 mwana wani we konye.
Mdudu wa chooni.
Konye konye mwanangu we konye.
Hai. Mdudu wa chooni.
Mtaalamu.
Odi, odi, odi.
Karibu konye konye.
Mdudu wa chooni.
Ni konye konye nene konye.
Mdudu wa chooni.
Karibu karibu mteja.
Asante sana.
Karibu, karibu. Karibu.
Msogea kumpisha mteja. Karibu karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu mgonjwa wetu.
Karibu kapa.
Karibu hapa.
Kapa.
Vuta vuta kidogo. Karibu.
Yes. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haina salamu aleikum hapo, karibu tu hapa. Hapa kwa mtaalamu wewe kimya kimya.
Okay.
Salamu utazipata baadaye, sawa?
Sawa sawa.
Okay? Karibu sana bwana mdogo.
Asante sana.
Kama unavyoona hapa kwenye ungo kuna mihela. Hii ni stakabadhi. Kabla hujaongea chochote, kabla hujasema tatizo lako lolote, kwanza weka stakabadhi.
Stakabadhi. Stakabadhi.
Kifungua kinywa.
Mi dokta, ondoa wasiwasi. Mimi stakabadhi nitatoa lakini baada ya kutibiwa au?
Ya ipo hiyo. Weka kwanza kifungua mkoba. Kifungua mkoba muone za kote mmoja amefungua mkoba hapa. Unaona bwana, weka kifungua mkoba kwanza afu ndo utibiwe.
Okay, sawa. Okay, kwa sababu mimi nina shida, hamna shida.
Ndo manake.
Ndio maana yake.
Okay.
Weka kifungua mkoba hii.
Weka kifungua mkoba hapa ushughulikie shughuli zako. Yaani hapa umesha, yaani hapo umefika.
Habari ndio hiyo. Mkoba muhimu sana kile.
Okay.
Kwanza kote umeweka.
Wewe mbona umetoa hela maji hapa?
Unashangaa baba wewe, huna hata Msimbazi? Hebu weka taka Msimbazi hela maji kama alisema mtaalamu. Si hela maji.
Basi sawa sawa sawa.
Yeah.
Sina shida, hamna shida.
Una shida afu unatoa hela ndogo.
Ehe. Hapo ndo shida zako zitaisha hapo.
Hapo utafanikiwa vizuri.
Kwa hiyo ile ya maji narudisha nao au?
Hapo shida ile ila maji tu kwa ajili ya waganga yaenda hivyo.
Kienda kwa mganga kirudi.
Unaona, msikize mtaalamu atakwambia kwenda kinachokwenda kwa mganga akirudi.
Akirudi.
Umetoa hela maji bahati mbaya, umetoa Msimbazi ndo penyewe hapo. Haya baba. Nadhani hapa tusiongee sana tukapoteza muda, muda nao sio rafiki.
Ndio.
Kama ulivyosikia matangazo, mimi ndo mganga Kingwendu Kingwendu kutoka Msanga Ngongere Bisiga kwa Libibi.
Ndio. Ndio.
Na huyu bwana ndio mwanaina wangu, yani mwanaina ni msaidizi au assistant.
Ndio, ndio.
You know my friend.
Yes.
Okay, welcome please.
Okay.
Welcome please, what you are planning, what your problem?
Okay, I'm happening to the check up.
Check up, what the, hebu try with the Swahili, what the meaning check up?
Yes, check up. Nimekuja kufanya check up.
Okay.
Niangalie kiafya.
Mungu kiapi eh? Haya sawa, mbona ufanya check up?
Check up.
Haya, tatizo lako ni nini? Una tatizo liko wapi? Wewe unaonaje tatizo lako? Ndio maana nikakwambia what happened, nini kimetokea? What your problem, nini tatizo? Ndio niambie tatizo. Sawa, mbona ongea check up. Check up hiyo wewe unaumwa nini? Au shida gani? Au kuna shetani inakusumbua usiku kilala inakutongoza labda shetani. Au linakuparamia labda shetani. Ndio tuone tulitoe hapa, mimi ndo mtaalamu bwana.
Au na mabifu tujue mtaani kwako unapoishi.
Kama unaongea gonjwa gani?
Tumemfurahisha, tumemfikisha pale.
Labda dokta, nyinyi ndio nawategemea. Na ndio maana nikasema wewe ukishaniona ndio unajua nini kinachonisumbua. Kwa hiyo ujio wangu mimi hapa ni wewe uniangalie ni kitu gani kinachosababisha mimi nakosa amani, nakosa furaha, nakosa pesa, nakosa kila kitu.
Okay, mimi nimemuelewa dokta.
Exactly. Kazi ngumu.
Kazi ngumu lakini nimemuelewa. Eti itakuwa nyepesi tu.
Lakini itakuwa nyepesi tu baadaye. Okay, ushamuelewa?
Nimeshamuelewa. Eti bwana ndugu yangu.
Oh.
Kinachokusumbua ni nini kikubwa?
Yaani dokta anifanyie check up, aniangalie.
Hata hivyo tulisahau kweli.
Okay, sawa. Sasa bwana mdogo, naanza na check up.
Ndio.
Naona check up naanza kwanza kwenye maisha yako, hatuende kwenye mwili.
Good, good.
Mwili wako unaonekana kidogo uko vizuri, afya haina hata mgogoro.
Yes.
Afya yako kidogo iko sawa.
Kweli, kweli.
Sema umekomaa kiaina. Unaona bwana, sasa la msingi.
Sema tawile mganga.
Tawile mganga, tawile, tawile.
Ndio maana yake. Sasa bwana, shida kubwa sana inayokusumbua mimi kama mganga ninavyoiona professional.
Tawile. Tawile.
Sasa mimi nafanya check up.
Tawile.
Shida ya kwanza kabisa, bosi wako anakusumbua sana kwa kazini kwako.
Tawile.
Kweli kabisa.
Unaona bwana, bosi wako anakuchukia mno. Yaani bosi wako ukienda pale kazini wewe hata amani huna. Ukimwona tu unamuona kama kifua ulongo. Ukimwona unamuona kama ngedere. Yaani anakuchukia. Roho inadunda ukimwona bosi wako, analo mbaya bosi wako.
Na unakuwa una amani kabisa.
Uko kwenye kazi unayoifanya huko ni hatari baba. Hilo ndo la kwanza ndio. Sema tawile.
Sema tawile.
Hiyo not tawile.
Ukiona iko sawa unasema tawile, kama haiko sawa basi okay, utabeza. Umeona hiyo bosi bosi mbaya. Bosi wako.
Dokta.
Ina maana anakutoa wewe ama kutoa msukule.
Dokta, mimi sina kazi, sina bosi. Mimi ni mkulima. Na mazao yangu nalima mahindi, korosho, nini. Ndio biashara zangu hizo. Lakini kusema kama nina bosi, sina bosi.
Unaona bwana?
Basi Somba, kwani tabiri tena kwa mara nyingine, kwa maana wewe huna kazi yoyote.
Yaani mimi ni mkulima.
Kidogo nilikuwa nimeteleza, shetani nimeongea vibaya. Unaona bwana, lazima tuangalie tena. Sasa kingine labda nikwambie kitu kimoja. Mkeo amekuweka kwenye chupa. Yaani kwenye chupa kabisa. Mke wako na si mtu. Mke wako na shetani. Yaani hakupendi, hapendi maendeleo yako. Nataka wewe utoke duniani. Unaona bwana, aolewe na mwinginewe.
Sema tawile.
Ehe.
Si mwache aendelee. Nitasemaje tawile?
Hapo acha niendelee.
Endelea dokta.
Unaona bwana?
Ndio.
Mke unategemea na mke wa kuoa. Unaona bwana, unaangalia na kabila la kuoa. Kuna Wazalamu, kuna Wakwere, kuna Wakutu, kuna Wandengereko, kuna Wamatumbi, au kuna Wamwera.
Kuna ndengeleko.
Unaangalia na upo mwenye tabia nzuri. Mkeo sasa ndo hatari kakuweka ndani ya chupa. Ye, bebe nangu.
Sasa dokta, mimi kwenye chupa naingiaje? Chupa gani ya kutosha mimi?
Iwe ya soda, iwe ya bia, unaingia kimazingira. Anakuingiza kimazingira tu mule ndani.
Na unaenea bila matatizo.
Ehe.
Do.
Ndio, ndio.
Dada, kiufupi shortcut.
Ndio.
Mimi sijaoa na sitaji kuoa katika maisha yangu.
Una mke?
Sina mke.
Ndio kuangalia hizo ndevu hivi una umeoa labda. Kwani una mke wewe dogo?
Sina mke. Yaani sitaji hata kuoa katika maisha yangu.
Yaani kukomaa kote huko unatuambia wewe hujaoa mpaka leo.
Bwana.
Sasa niseme nina mke wakati sina mke?
Inawezekana kweli hana mke sasa hivi. Mbona hivyo anagonga mkenge muda wote?
Tumeingia cha kike.
Ameshatoa hela yake. Sasa bwana, ngoja ni hivi sasa la msingi bwana mkubwa la mwisho. Hilo ndo tabiri ya ukweli. Unasikia?
Msikilize dokta kwanza.
Ndio.
Nisikize, usikasirike.
Nakusikiliza.
Sometimes natabiri, sometimes mambo yanaenda sawa, mambo yanakuwa sawa.
Au unapoteza muda.
Ah, basi tusipoteze muda.
Okay, twende sawa.
Kikubwa zaidi sasa, mama yako mzazi wewe ndo amekuroga tangu utotoni mwako.
Sawa sawa.
Mama yako alikuzaa kabisa, amekuroga.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Na uchawi mama yako kwa upata kwa mwalimu babu yako.
Ndio, sawa sawa.
Unaona bwana? Ndio maana unatanga tanga wewe maisha yako magumu.
Sema tawile mganga.
Life is bad, your life is bad.
Okay. Blaza. Mbona hapa mnanipotezea tu muda. Mimi toka nizaliwe sijawahi kumuona mama yangu. Mnazuri, alafu naambia sijui mama yangu ananiloga wapi wakati mimi toka nazaliwa siku ya kwanza naambiwa mama yangu kafa, alafu sasa hiyo ananiloga.
Kwa hiyo umezaliwa na babako.
Nipe hela yangu niondoke. Dokta umenitabiria sijui ni kazi. Mimi sina kazi.
Kumbe ufanye kazi.
Sifanyi kazi.
Mile ilikuwa bahati mbaya hiyo. Ni bahati mbaya kwanza.
Dokta umekuja mara ya pili ukatabiri sijui oh mke. Mimi sina hata ndoto ya kuoa.
Pole sana.
Umetabiri mamangu mzazi kafa sijui toka 1900 na ngapi.
Akusameani.
Sikiliza, nipe pesa yangu.
Tusameane.
Ndio.
We.
Wewe nipe pesa yangu niondoke.
Kinachokwenda kwa mganga akirudi.